Kitendo ulichokifanya cha uwekezaji ndani ya Tanzania, anatoa ajira kwa vijana, sisi wengine tunapata riziki kupitia wewe. Kasoro yako ni moja tu, kuna watu na viatu. Umetuletea mtu kiatu hapa, mtoe mtu. Hali ya hewa imeshakuwa ndogo sasa hivi. Wewe unaona unapumua kwa shida. Ni pua za watu kubwa, kikubwa Zahoro, uangalie upumuaji huu, upumue kwa amani. Ali Kamwe, nikupe hongera ndugu yangu.
Bwana, shukrani. Tunasema inshallah Mungu ni mwema. Tuko na Mkojani, tuko na Ray Mutus tajiri, au sio bwana? Tuko na ustazi, tuko na ndugu yangu Ali Kamwe kutoka Yanga, au sio bwana?
Lembwaba.
All in all, wengine ni wehu. Hatuwezi na ni huu ni ugawaji wa riziki, unagawia riziki kila mtu. Unagawia wazima na wehu kwa sababu hata wehu wameumbwa ili waishi. Au sio bwana? Hapa tunaye mwakilishi, bwana unaomba sana, toka basi.
Naomba, sorry, naomba kamera ya Azam. Wale watu wa Azam, mpeni nafasi, mpeni nafasi hapo.
Wewe kila dakika unaomba omba. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mtu wa Azam mpeni nafasi.
Tunaye mwakilishi kutoka Young African.
Bado hawezi kuongea mpaka Azam.
Yuko hapa. Ataongea.
Sasa hivi usiongee Ali Kamwe mpaka watu wa Azam wanakwenda live.
Anaanza kuongea. Sogea basi kwanza. Sogea basi kwanza tuongee. Unaingilia ingilia unaoga.
Nimemkataza siongee. Ali Kamwe usiongee kwanza, usiongee.
Wewe ni Simba, toka basi.
Hapana, usiongee Ali Kamwe.
Sababu unaleta vurugu.
Subiri utaratibu mpaka watu wa Azam. Uko tayari?
Hayata vurugu ni presi. Kwanza tunashukuru ameninongoneza kwamba fedha zilifika na ilikuwa tulikuwa na ombi kwa mama kama ingewezekana za wale wengine angetupa na sisi tena na tena tukapata mara mbili mbili. Sasa tumeheshimisha nchi. Ali Kamwe, na kuheshimu sana, huwezi kushika mic.
Kaomba Ali Kamwe kaninong'oneza.
Hajaomba. Wewe ni Simba, tulia.
Ali Kamwe, fuata maelekezo.
Wewe ni Simba, tulia.
Ali Kamwe, nipe niongee.
Ali Kamwe, naomba hapana.
Muulize mwenyewe.
Wewe ni Simba, tulia.
Usiharibu, mpe utaratibu.
Ali Kamwe tulia.
Mpe.
Mpe Ali Kamwe. Huwezi hapo utatuharibia press.
Mwambie utaratibu. Mwambie Ali Kamwe, mwambie utaratibu.
Ali Kamwe shika. Ongea kama msemaji wa Yanga.
Ngoja basi unaharibu taratibu Ali Kamwe.
Wewe ni Simba, tulia.
Asante. Kwanza nikupongeze Ali Kamwe. Nichukue nafasi hii nikupongeze kijana ambaye kwa namna moja au nyingine umekuja ndani ya muda mfupi, umepewa brandi kubwa na brandi imekuwa kubwa. Kimbia. Kwa heshima na taadhima, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kumkaribisha sasa kijana mdogo mnyenyekevu mzalendo wa nchi hii Ali Kamwe. Mimi namuita mzalendo halisi wa Tanzania ambaye amethubutu kurudi kinyume nyume kilomita 3. Karibu utie maneno yako ya heshima. Mwacha ongee.
Huwezi kumpa moja kwa moja wewe. Lazima tuikague mic. Umetoka Simba wewe.
Chukua Ali Kamwe. Ali.
Acha mic basi. Alafu hii Azam ni brand kubwa. Ali Kamwe, lazima nikague kama mkaguzi.
Ndio.
Unaongea sana ndugu yangu Kambali. Ukasogea.
Karibu sana Ali Kamwe.
Nataka nikuhakikishie Ali Kamwe, uko katika mikono salama.
Sawa sawa.
Nimepigiwa simu na rais wa Yanga. Bwana Hersi ameniambia hakikisha Ali Kamwe anatoka salama salimini.
Sawa.
Naomba uambie wa Tanzania.
Karibu.
Asante sana ndugu yangu Baba Levo, mwananchi mwenzetu.
Yeah. Yeah,
Yaani mimi umenisahau?
Asante sana.
usimtaje mtu mwingine, tutakorofishana.
Ali Kamwe.
Lakini pia asante sana DC Mwijaku.
Nashukuru sana. Heshima lazima ifuatwe.
Yanga tumefurahia zawadi aliyoleta. Watu wengine wanasema ukiahidi hela watu hawatafunga. Mkiahidiwa hela mnatakiwa mfunge goli nyingi. Fungeni goli 300, 210. Tungewapiga magoli 120 wale tungepata milioni 600. Mayele alikuwa yuko wapi?
Ndugu wangu Ali Kamwe, jambo moja nikwambie. Ukipractice jambo ambalo limefanywa na watu wanaendana mgando, unaonyesha kuwa ile sio mbinu. Kitendo cha kutumia kilomita 3 kurudi nyuma kwenye area yako new model ulidhihirisha kuwa uchawi hauna kazi katika mpira wetu, tunataka tucheze. Mimi nikupongeze kijana mdogo, muda mfupi umebadilisha digital platform ya Yanga. Sasa hivi naona watu ambao wasiopenda mitandao, wasiopenda timu wamekuja uwanja. Umeujaza uwanja mdogo wangu. Kwa heshima hii nimekushika mkono kama DC. Umeujaza uwanja na nimemwambia Engineer Hersi jana. Nimezungumza naye masaa mawili. Vijana wakipewa nafasi wanaweza hukutuaibisha vijana. Hongera kwa hilo. Endelea kuupiga mwingi.
Kamwe!
Wananchi!
Jamani,
Leo tuko kwa ndugu yetu saiba yetu hapa.
nataka niseme kitu kimoja alichokifanya Zahoro kutuleta hapa sisi pamoja na msemaji wa timu kubwa Tanzania ambayo kwa sasa hivi ndio inawakilisha nchi, kwa sababu wengine ni kama vile wanaenda kujivuruga tu akili, mahanango wakubwa.
Nao pia wanaiwakilisha.
Kwa cha msingi na cha muhimu tunasema Zahoro, umeonyesha ukubwa ulionao kwa hii Kariakoo. Au sio bwana, umekusanya brandi zote, umekusanya mpaka wehu, umetuletea wehu, na hiyo is not big deal. Au sio bwana, lakini umekusanya brandi zote, tumefika hapa. Kazi pekee ambayo nataka niseme, au sio bwana, tuko na Ali Kamwe, njoo kwenu. Usikae karibu na nani na mtu.
Zahoro njoo. Boss Zahoro njoo.
Haya jamani, naomba tufanye utaratibu sasa, nataka tuwe live.
Boss Zahoro.
Kwa hiyo waandishi wa habari,
Wewe huyo anaongea nini huyo? Anaongea nini huyo? Mwambie nyamaze.
waandishi wa habari naomba mkae vizuri.
Ameshafika msemaji, anaongea nini mwambie? Mimi nikwambie Zahoro, hakuna jambo zuri kama kuwekeza nyumbani. Hadi wewe ni kijana unajua shida vijana tunazozipata kupata uwekezaji, watu kupata ajira.
Kitendo ulichokifanya Zahoro cha kuwekeza na ukasema hapana, natakiwa wazalendo wenyewe wajue nimewekeza kwenye nini. Angeweza kwenda kuwekeza nje, lakini kaja kuwekeza hapa kuonyesha uzalendo wa kweli. Na klabu ya Yanga kupata mwakilishi wake hapa. Na tunajua sasa hivi mna jambo kubwa. Toka mmeanza kufunga 3-2 3-2, mmeshapata wadhamini mpya. Tumemuona ule haya kakaa mbele hapa. Bado anapapatika papatika. Na Zahoro ni mtu wa electronics. Kitendo ulichokifanya cha uwekezaji ndani ya Tanzania, anatoa ajira kwa vijana. Sisi wengine tunapata riziki kupitia wewe. Kasoro yako ni moja tu. Kuna watu na viatu. Umetuletea mtu kiatu hapa, mtoe. Mtu hali ya hewa imeshakuwa ndogo sasa hivi. Wewe unaona unapumua kwa shida. Ni pua za watu kubwa, kikubwa Zahoro, uangalie upumuaji huu, upumue kwa amani. Ali Kamwe, nikupe hongera ndugu yangu.
Bwana, shukrani. Tunasema inshallah Mungu ni mwema. Tuko na Mkojani, tuko na Ray Mutus tajiri, au sio bwana?
Lembwanga
Na ustazi, tuko na ndugu yangu Ali Kamwe kutoka Yanga, au sio bwana? All in all, wengine ni wehu. Hatuwezi na ni huu ni ugawaji wa riziki, unagawia riziki kila mtu. Unagawia wazima na wehu kwa sababu hata wehu wameumbwa ili waishi. Au sio bwana? Hapa tunaye mwakilishi.
Naomba sorry, naomba kamera ya Azam.
Bwana unaomba sana, toka basi.
Wale watu wa Azam, mpeni nafasi, mpeni nafasi hapa.
Wewe kila dakika unaomba omba. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mtu wa Azam mpeni nafasi.
Tunaye mwakilishi kutoka Young African.
Bado hawezi kuongea mpaka Azam.
Yuko hapa. Ataongea.
Sasa hivi usiongee Ali Kamwe mpaka watu wa Azam wanapanda live.
Anaanza kuongea. Sogea basi kwanza. Sogea basi kwanza tuongee. Unaingilia ingilia unaogopa.
Nimemkataza siongee. Ali Kamwe usiongee kwanza, usiongee. Usiongee.
Wewe ni Simba, toka basi.
Hapana, usiongee Ali Kamwe.
Sababu unaleta vurugu.
Subiri utaratibu mpaka watu wa Azam.
Hayata vurugu ni presi.
Ngojea.
Kwanza tunashukuru ameninongoneza kwamba fedha zilifika na ilikuwa tulikuwa na ombi kwa mama kama ingewezekana za wale wengine angetupa na sisi tena na tena tukapata mara mbili mbili. Sasa tumeheshimisha nchi. Ali Kamwe, na kuheshimu sana, huwezi kushika mic.
Kaomba Ali Kamwe kaninong'oneza.
Hajaomba. Wewe ni Simba, tulia.
Ali Kamwe, fuata maelekezo.
Wewe ni Simba, tulia.
Ali Kamwe, nipe niongee.
Ali Kamwe, naomba hapana.
Muulize mwenyewe.
Wewe ni Simba, tulia.
Usiharibu taratibu, mpe utaratibu.
Ali Kamwe tulia.
Mpe.
Mpe Ali Kamwe. Huwezi hapo.
Mwambie utaratibu.
Utatuharibia press.
Mwambie Ali Kamwe, mwambie utaratibu.
Ali Kamwe shika. Ongea kama msemaji wa Yanga.
Ngoja basi, unaharibu taratibu Ali Kamwe.
Wewe ni Simba, tulia.
Asante. Kwanza nikupongeze Ali Kamwe. Nichukue nafasi hii nikupongeze kijana ambaye kwa namna moja au nyingine umekuja ndani ya muda mfupi, umepewa brandi kubwa na brandi imekuwa kubwa. Kimbia. Kwa heshima na taadhima, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kumkaribisha sasa kijana mdogo mnyenyekevu mzalendo wa nchi hii Ali Kamwe. Mimi namuita mzalendo halisi wa Tanzania ambaye amethubutu kurudi kinyume nyume kilomita 3. Karibu utie maneno yako ya heshima. Mwacha ongee.
Huwezi kumpa moja kwa moja. Lazima tuikague mic. Umetoka Simba wewe.
Chukua Ali Kamwe. Ali.
Achia mic basi. Alafu hii Azam ni brand kubwa. Ali Kamwe, lazima nikague kama mkaguzi.
Ndio.
Unaongea sana ndugu yangu Kambali. Ukasogea.
Sawa.
Karibu sana Ali Kamwe.
Nataka nikuhakikishie Ali Kamwe, uko katika mikono salama.
Sawa sawa.
Nimepigiwa simu na rais wa Yanga. Bwana Hersi ameniambia hakikisha Ali Kamwe anatoka salama salimini.
Sawa.
Naomba uambie wa Tanzania.
Karibu.
Asante sana ndugu yangu Baba Levo, mwananchi mwenzetu.
Yeah. Yeah,
Yaani mimi umenisahau?
Sana.
usimtaje mtu mwingine, tutakorofishana.
Ali Kamwe.
Lakini pia asante sana DC Mwijaku.
Nashukuru sana. Heshima lazima ifuatwe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.